Kwa wakati ambao nilikuwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, lakini hata leo nikiwa mkoa wa Kusini Unguja, amenisaidia sana, kwa sababu moja ya jambo ambalo tulikuwa tukipigania kwa pamoja ni suala la maadili ya taifa letu. Na maadili yana nyanja nyingi, sio tu kwenye dini, hata kwenye maisha ya kawaida kwa wale wasio na dini. Kama taifa tunakuwa na maadili yetu, na kwa maadili hayo tungelipaswa wote tukawa na mitazamo mimoja, lakini kama binadamu wakati mwingine wengine wanakuwa na mitazamo tofauti, lakini yeye hakusita. Kila alipokuwa anaona jambo linakwenda sivyo, alikuwa haoni tabu kumwambia mtu. Kwa hiyo hilo mimi kwangu niseme katika kutekeleza jukumu hili nililopewa na Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein la ukuu wa mkoa tokea nikiwa Mjini Magharibi na sasa nikiwa Kusini, niseme dawa zake bado zinaendelea kunisaidia na zinaendelea kutusaidia kama taifa. Zinatusaidia kama taifa kwa sababu anaendelea kuhimiza na kukumbusha mambo ambayo yapo sasa, yapo yanaonekana. Hakuwa akisita, hakuwa akiyumba, wala hakuwa akitafuna maneno, anasema kwa uwazi. Na hilo kwa maoni yangu ni moja ya jambo lililompelekea kugusa nyoyo za walio wengi. Kwa hiyo alijenga imani kubwa sana kwenye nyoyo za watu, na ndio maana tukaona wingi wa watu waliohudhuria mahali kote. Kwa hiyo ni waombe tu Waislamu wote tuendelee kuyaishi yale ambayo alikuwa akitufunza, kwa sababu tukiendelea kuyaishi yale, maana yake tutakuwa tumemwenzi kwa dhati, na ninaamini kuwa tukimwenzi kwa dhati, basi mabaya yaliyo mengi, hasa yale aliyokuwa akiyakemea moja kwa moja, yataweza kuondoka nchini kwetu.
Labda nje ya hayo kidogo, mheshimiwa, kitu gani hasa ambacho ulikuwa unapenda kukisikiliza kutoka kwa Sheikh Nyundo katika mahubiri alikuwa akiyafanya?
Sheikh Nyundo alikuwa akihubiri dini ya Kiislamu, na katika dini ya Kiislamu kila linalosemwa kwenye dini linakuwa ni mawaidha, na mawaidha ni elimu. Kwa hiyo siwezi nikachagua kimoja ndo nakipenda kwenye elimu. Nilikuwa nayapenda yote kwa ujumla wake, isipokuwa kama kuna mahali kateleza, basi ilikuwa ni bahati mbaya, na pengine hilo aliloteleza hakukusudia. Kwa hiyo nisije nikawa nimekuwa quoted vibaya. Si kama labda pengine mpaka alipoteleza nalo pia nalipenda. Kama mwanadamu hawezi kuacha kukosea, na huwezi kukosea kama hutendi au kama husemi. Kwa hiyo yeye alikuwa akisema na akifahamisha. Kwa hiyo kama mwanadamu pengine kakosea mahali pale alipokosea, na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu amsamehe.
Asante, nakushukuru.
Asanteni sana.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba sikuja hapa kama ni waziri, nimekuja hapa kama ni balozi Ali Abeid Karume, ingawaje kweli ni waziri wa vijana, utamaduni, sanaa na michezo, ni katika familia.
Lakini upo katika familia.
Na huko kazini kwangu ninakofanya kazi, kaka yake huyu aliyekufa leo ni mfanyakazi mwenzangu. Kwa hivyo niliposikia kapata msiba mkubwa, na kweli pata msiba sote mkubwa kama huu, nikasema nije nimuunge mkono. Kwa hivyo tukaenda mpaka Kidongo Chekundu kule, baadaye tukaja mpaka huku kuja kuzika. Lakini la muhimu ni kusema kwamba nilikuwa namfuatilia nyendo zake alipokuwa hai, na wakati mwingine alikuwa akitoa akihubiri kama alivyokuwa anawasikiliza wahubiri wengine, alikuwa anamsikiliza, na mengi alikuwa anasema, nilikuwa nakubaliana naye. Kwa hivyo tumeondokewa na mtu ambaye alijitolea katika maisha yake kwamba angalau afanye kazi ya kuwakumbusha watu dini. Maana hakuna kitu muhimu katika dini kama kukumbushana, na ndio maana kila Ijumaa tunakutana kule Ijumaa, wanaokwenda kwenye Ijumaa ndio waumini. Umeelewana? Wanaokwenda Ijumaa ndio waumini. Walikuwa waamini hawaji pale. Sasa sisi tunawaamini, tunakwenda pale afu tunasikiza mawaidha. Yaani mawaidha yatukumbusha tu. Moja wapo kutukumbusha kwamba iko siku tunakuja huku kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yote tunafanya hapa duniani tuwe tunakumbuka kwamba tumepewa mtihani mkubwa sana na Mwenyezi Mungu. Na kila siku tukiamka asubuhi na tunafanya shughuli zetu kabla ya kwenda kulala, tujiulize ule mtihani tuliopewa tumepasi au tumefeli, tumefika. Na huyu kwangu mimi ni kama mwanafamilia, kwa sababu yule mfanya kaka yake huko tunakoishi anafanya kazi wizarani, anafanya kazi mpaka nyumbani. Kwa hivyo tumuona kama ni mtoto wa nyumbani, ndugu yetu. Kwa hivyo leo kusema kweli tumefiliwa, lakini ndio binadamu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Waislamu tunaamini hivyo kwamba Tangu tumezaliwa Waislamu tunategemea kwamba iko siku tutakufa na tutazikwa Waislamu. Kwa hivyo kwenye hilo natoa pongezi kwa familia yake kwamba angalau mwenzetu tumeweza kumstiri na tumeweza kuja kumzika leo. Wako wengine bahati mbaya wanakwenda mabaharini huko hawarudi tena, tunatafuta mwili hatupati, lakini angalau tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kafia mikononi mwetu na tumeweza kuja.